Akuchague wewe. Hawezi akachagua wakati anajua hauwezi kulitumikia kusudi lake. Ngoja nikupe tofauti. Wakati anachaguliwa Sauli kuwa mfalme wa Israeli, nini kilitokea? Ile conversation ya Samueli na Mungu, Mungu anamwambia waambie hao jamaa wanataka kitu ambacho kitawaharibu baadaye. Atakayetawala watoto wao, atakayechukua mali zao, atakayechukua watoto wao wake zake. Wakasema hapana, tunataka mfalme kama mataifa mengine. Walimtaka wao wenyewe, hakuwa chaguo la asili la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unalazimisha tu. Mwenzako kanunua gari, unataka ununue gari. Mungu hajaratibu gari kwa wakati wako. Wakati huo endelea kupiga goti, mwambie Bwana utanipatia, mwambie Bwana utanipatia. Bwana Yesu asifiwe. Utaepusha roho mbaya, utaepusha mapigano, utaepusha maangamizi baadaye, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatamani mpaka ukaiba, ukatamani mpaka ukatenda dhambi. Ndio maana Biblia inasema usitamani mali ya jirani yako. Pigie Bwana Yesu makofi.